Kiwete, kwa jina la Yesu simama uende. Nikakwambia yule kiwete akaendelea kukaa. Biblia inasema Petro akamsogelea kiwete akamuinua. Na Biblia inasema alipomuinua, Biblia inasema vitanga vya miguu ya kiwete vikatiwa nguvu. Vitanga vya miguu ya kiwete vikatiwa nguvu, halafu kiwete akaweza kusimama, yeye ambaye miaka yote alikuwa amekaa. Asubuhi ya leo nimekuja kuvitia vitanga vyako nguvu. Simama uende kwa jina la Yesu aliye hai. Hapo atakapokuangusha usikubali kukaa, sema kuna kuinuka tena. Sema kuna kuinuka tena. Sema kuna kuinuka tena. Tuko pamoja watu wa Mungu. Siku moja nilisema hapa, nikasema hivi, maneno ukisikia mtu anakuambia pole, ni neno la kipagani. Tuko pamoja? Ukisikia mtu anakuambia pole, pole, mwenzio naumwa, pole sana, hilo ni neno la kishamba. Haleluya. Watu tuliookoka, nilikwambia siku moja nikakwambia ukisoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna neno pole. Ukisoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Yesu anawaambia watu jipeni moyo. Anasema jipe moyo. Anawaambia jipe moyo. Kwa hiyo kuna mahali ukikalishwa, yani adui amekukalisha, haukubali kukaa, unajikunguta mavumbi, halafu unajipa moyo mwenyewe, unasema ninainuka tena, ninainuka tena, sikubali kufa, sikubali kurudi nyuma, sikubali kukata tamaa, sikubali kuyakubali maneno yanitoe kwenye njia ya Bwana, ninainuka. Alafu ukimaliza unakunguta vumbi, unakunguta vumbi, halafu unaanza kupiga hatua nyingine kwa jina la Yesu aliye hai. Hao ndio watu wanaomjua Mungu wao. Hao ndio watu wanaomuelewa Mungu wao.